Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kufahamu kuwa betri ya Dyson V8 inahitaji kubadilishwa mara kwa mara, hasa ikiwa unatumia kifaa hiki kwa muda mrefu. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri, hakikisha unapata betri inayofaa kwa Dyson V8 yako. Unaweza kununua betri hizo mtandaoni au katika maduka ya vifaa vya nyumbani. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure. Chunguza kifaa chako ili kuhakikisha kuwa tatizo linatokana na betri. Unaweza kufanya hivyo kwa kuangalia ikiwa kifaa kinawaka na kama kuna ishara yoyote ya betri inayochajiwa. Ikiwa unahisi kuwa betri haiwezi kudumisha chaji, basi ni wakati wa kubadilisha. Hatua ya pili ni kukusanya vifaa vyote unavyohitaji. Utahitaji screwdriver, betri mpya ya Dyson V8 na eneo safi la kazi. Hakikisha uko katika mazingira salama na unatumia vifaa sahihi. Baada ya kukusanya vifaa vyote, anza kwa kuondoa sehemu ya chini ya Dyson V8. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia kifaa. Hii itakuruhusu kufikia betri kwa urahisi. Hatua ya tatu, ondoa betri ya zamani. Kwa kawaida, betri inakuwa na viungio vya umeme ambavyo vinahitaji kuondolewa kwa uangalifu. Hakikisha unafuata miongozo ya mtengenezaji ili kuepuka kuharibu kifaa chako. Usisahau kuchukua picha ya jinsi viungio vinavyounganishwa ili uweze kuunganisha betri mpya kwa urahisi. Hatua ya nne, chukua betri mpya na ujiunge na viungio kama ulivyovifanya kwa betri ya zamani. Hakikisha umefanya hivyo kwa usahihi ili kuepuka matatizo ya baadaye. Hatua ya tano, rudisha sehemu ya chini ya Dyson V8. Hakikisha screws zote zimewekwa vizuri ili kifaa kitoe huduma bora. Hatua ya sita ni kujaribu kifaa chako. Chaji betri mpya kwa muda wa saa kadhaa kabla ya kuitumia. Hii itasaidia betri kuingia kwenye mzunguko wake wa kwanza. Baada ya chaji, unaweza kujaribu ufunguo wa kuwasha ili uhakikishe kuwa kifaa kinatumika kama inavyotakiwa. Kumbuka, ni vyema kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani kwa ukarabati wa vifaa kama Dyson V8. Hii itakusaidia kuepuka matatizo ya kujitengenezea nyumbani. Pia, kabla ya kuamua kubadilisha betri, angalia gharama za huduma hizi katika maeneo yako ili kufanya maamuzi bora. Mwisho, baada ya kumaliza mchakato huu, utakuwa na Dyson V8 inayofanya kazi vizuri tena na unaweza kufurahia matumizi yake bila matatizo yoyote. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.